Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Timu ya Mbeya City kutoka jijini Mbeya baada ya kuchapwa 3-1 na Wanalizombe katika uwanja wa Maji Maji mjini Songea mkoani Ruvuma, mashabiki wa Mbeya City wamefunguka na kusema haya.
Naitwa Chief Gwano Baton Mwakasala, ni mwenyekiti wa tawi la Sai Mbeya City. Kwa kweli mmeona kilichotokea na hii yote hii ni mlolongo wa utaratibu wa TFF na Malinzi na timu yake. Na tumeshajua, tumesikia kamati zinazopangwa chini ya mkuu wa mkoa kuhakikisha Maji Maji hapa isifungwe kwa mpira wa aina yoyote. Tunafanyiwa fujo, askari wanaona nao wanawasaidia. Lakini mimi niongee kimoja, waandishi wa habari. Mimi ni mwana Mbeya. Nadhani sisi watu wa Mbeya sio nchi. Mbeya sio nchi, nadhani sio Tanzania. Pengine ni nchi nyingine tu. Ndio maana tunafanyiwa hivi na askari wanasema tukiamua tutawaacha wasiwalinde mpigwe. Hawa wanakuja na prison. Wanakuja na prison, tutaona.
Hebu elezea kuhusu mpira uwanjani. Je, kuna figisu yoyote ambayo umeiona hasa kuhusu magoli?
Ni kweli. Figisu, unajua ukishafanya kosa moja ukaonekana unawabeba watu, watu wanakufa moyo. Lile goli la penalty halikuwa penalty. Haikuwa penalty. Mtu kaenda pale kajiangusha, unapewa penalty. Kama zitakuwa zinatoka penalty kwa wepesi hivyo, Maji Maji jitahidi mwe mnashinda kwenu, mkifika ugenini mtakuwa mnafungwa tu. Siku mpira wakiamua uchezwe fair, watacheza fair. Huu uwanja hujawahi kuwa uwanja kila siku una fujo.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Lakini je, kocha wa Maji Maji Kaliongala ana lipi la kusema?
Pita tushasahau. Sasa hivi itabidi tujiandae vizuri tu kupambana na Simba. Simba timu nzuri, kati ya timu bora Tanzania, lakini wajue tu akija huku waje vizuri, kwa sababu vijana wangu wako vizuri zaidi.
Asante sana mtazamaji wa Ruvuma TV. Kwa habari zaidi na matukio tembelea www.ruvumahabari.blogspot.com, na kwa upande wa Facebook ni Ruvuma Habari, na kwa upande wa Twitter ni @RuvumaH, na kwa upande wa YouTube ni Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.